Karibu Tuzo Online.
Mechi ya kesho tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama ili tuweze kutupa karata yetu ya kwanza. Lakini pili tunawaheshimu wapinzani, lakini sisi tumejiandaa ili kuja kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote, wanasimba wote, sala zao na dua zao zote zianguke kwetu ili tuweze kuamka salama na tuweze kufanya vizuri katika mechi ya kesho. Kwa kweli hali ya hewa ni kweli sio nzuri sana na wala sio mbaya sana. Hali ya hewa kama Dar es Salaam, lakini kwa sababu sisi tumekuja siku mbili au tuseme tumekuja jana na leo, tutaweza kukabiliana nayo, lakini hali sio kwa kweli sio nzuri ya kusema kwamba kama Dar es Salaam huko imezidi kidogo, hali ilikuwa ipo tight kidogo, hali ya hewa inakaba. Lakini vile vile sisi tumejiandaa kivyovyote kwa sababu tunaamini kwamba kazi ya mpira mazingira yanakuwa tofauti, kwa hiyo tunakabiliana na kila aina ya mazingira. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuwa na focus na tuna focus hiyo kuweza kesho tuamke salama tuweze kupambana katika mechi ya kesho, tuhakikishe kwamba tunapata pointi tatu. Maana kikubwa tulichokuja huku ni kuja kuchukua pointi tatu, lakini sio kwamba tunawadharau wapinzani. Wapinzani wako vizuri, lakini na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo timu yote ambayo ilijiandaa inaweza kupata matokeo kesho.
Shukuru sana. Mimi naitwa Charles Mtui, niko hapa Gaborone, mpenzi wa Simba, mshabiki wa Simba. Nafurahi kuona timu yangu imekuja Botswana kwa mechi ya Champions League. Tunakaribisha ndugu zetu, kwa hiyo tunachoombea maandalizi mazuri and then we'll take it from there. Tunaomba Jumapili hiyo tuwaombee game iwe vizuri, tushinde, tuende group stages. Yeah, for a time being, karibuni sana na nyumbani huko msio na hofu, tutapita. Kusema kweli, watu wengi wanakumbuka kwa Botswana especially Gaborone, watu wanakumbukia Simba ilipokuja kucheza na BDF mwaka wa 2003 somewhere there. Wanajua kwamba historia ya Simba nani, wanajua wanaita Zimba sio Simba. Kwa hiyo wanajua kwamba nini moto wao na kila kitu. Kwa hiyo na kwa vile Jwaneng Galaxy sio timu ya mjini hapa, kidogo hakuna ile vibe ambayo ipo nyumbani. Kwa hiyo hapa watu wengi hawajui hata kama kuna game Jumapili, na kwa vile hatukuja kuwepo kwenye michezo siku nyingi, kidogo inawatoa kwenye reli. Kwa hiyo basically to me it's a walk over. Kwa hiyo I'm not worried, I'm just happy.